Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa kuhusu mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali kuanzia mwezi Juni 27 mwaka huu 2025 hadi mwezi Julai 22 mwaka huu 2025, zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu pamoja na kuwakamata watuhumiwa wa makosa ya kihalifu. Katika operesheni hizo, jumla ya watuhumiwa 125 walikamatwa pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni dawa za kulevya aina ya bangi gramu 2261, pombe ya moshi lita 142, mirungi kilo 29, bajaji moja, luninga 7, mabati 16, nondo vipande 17, vitanda 4, redio 8 pamoja na pikipiki 22 ambazo baadhi ni mali za wizi na nyingine hazina usajili. Jeshi la polisi linaendelea na operesheni hizo kwa lengo la kuhakikisha jamii inakuwa salama dhidi ya vitendo vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 25 zimepata mafanikio, ambapo kesi 2 za kulawiti washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha jela, kesi 2 za kubaka washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, kesi 5 za kuvunja nyumba usiku na kuiba washtakiwa watano wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 4 jela, kesi 8 za wizi washtakiwa 21 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 3 jela, kesi 2 za kujeruhi washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha mwaka 1 jela, kesi 4 za mashambulio na kudhuru mwili washtakiwa 9 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miezi 6 jela, na kesi 2 kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu washtakiwa 4 wamehukumiwa kifungo cha miezi 3 mpaka miezi 6 jela. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni mbalimbali dhidi ya madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani, ambapo limefanikiwa kuwakamata jumla ya makosa 5759. Katika makosa hayo, makosa ya magari ni 4557, huku makosa yanayohusisha bajaji na pikipiki yakiwa 1202. Wahusika waliwajibishwa na kulipa faini za papo kwa hapo. Pia madereva watatu wamefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3 kila mmoja kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 80 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Shinyanga. Madereva hao walikamatwa wakiendesha kwa kasi ya kilomita 100 hadi 101 na 118 kwa saa mfululizo. Vilevile, kwa upande wa utoaji wa elimu, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanya jumla ya mikutano 64 ya uelimishaji kwa wananchi, wadau, madereva wa magari na pikipiki, vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye nyumba za ibada, mashuleni na vituo vya maegesho ya magari yaani stendi. Elimu hiyo imetolewa kupitia vyombo vya habari pamoja na kuwafikia wahusika moja kwa moja, jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na uhalifu baada ya wananchi kupata uelewa wa kutosha. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kupokea elimu inayotolewa kupitia ushirikiano madhubuti ili kuhakikisha usalama wa mkoa unaendelea kuwa shwari. Pia linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutii sheria za nchi, kanuni na taratibu. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.